Ni habari ya kusikitisha ya kwake kijana ambaye anajulikana kwa jina la Ahadi almaarufu kama Promese, aliyekutwa amefariki kwenye majani kando kando na mahali wanakotupiaga takataka. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, watu walikuwa wakiamka amka hivi, wakakuta mwili wa mtu umelala kwenye majani. Ikabidi wasogee na kuja kuangalia ni nani ambaye ameanguka hapo chini. So waliposogea wakakuta ni mwili wa ndugu yetu Ahadi akiwa amelala kwenye majani kando na sehemu wanakotupiaga takataka. So ikabidi wamsogelee na kugusa mwili wake wahakikishe kwamba yu hai au bado amelala tu. Walivyomgusagusa wakahisi kwamba labda amefariki, ikabidi waite watu. Watu walivyosogea na ndugu zake walivyofika wakaanza kulia, kumwaga machozi. Walikuwa hawana uhakika kwamba ndugu yao yupo hai au amekufa. So ikabidi waite, wapige simu kwenye kituo, na walivyokuja kujaribu kumpima pima, wakajaribu kustua mapigo ya moyo kwa kuangalia kwamba labda anaweza akazinduka. Walivyojaribu jaribu ilichukua kama dakika 30 hivi. Baada ya kujaribu kupima pima pale mambo yao, wakajaribu kuangalia labda ana majeraha kwenye mwili, lakini hawakuona kitu chochote. Na walivyojaribu ku push mapigo ya moyo labda yanaweza kufanya kazi, lakini haikuwezekana. Ikabidi wachukue mwili wake na kwenda nao hospitalini. So na nukuu alivyosema kiongozi wa kule Ohio, alisema kwamba walivyoenda hospitalini wakaambiwa kwamba mwili wa ndugu yetu upo kule, bado wanajaribu kufanyia uchunguzi, lakini muda ule ambao walipiga simu alikuwa tayari ameshafariki. Na ni habari ya kusikitisha kweli kweli. Alifariki kitambo tu. Walijaribu jaribu kushtua mapigo ya moyo kuangalia labda uwezekano labda anaweza kupumua wala vipi, lakini alikuwa tayari ashafariki dunia. Kwa mpaka sasa hivi watu hawajajua nini ambacho kimemuua, na walisema kwamba watajaribu kumfanyia vipimo vya ndani, lakini kwenye vipimo vya nje walihakikisha wakakuta kwamba hana majeraha yoyote, na bado wanaendelea kumfanyia uchunguzi na kugundua ni nini ambacho kimemuua. Kwa walisema kwamba uchunguzi wa ndani itachukua muda kidogo, haizitoshi siku 9 au 10 na kuendelea huko, wakijaribu kuangalia nini ambacho kimemuua ndugu yetu Ahadi. So ni taarifa ya kusikitisha sana kuona kijana ambaye ni kijana machachari ambaye anasaidia familia yake kutoweka tu ghafla bila taarifa yoyote. Ni cha mshangao, unakuta tu mtu amekufa. Imagine, chukua picha kwamba ukute tu ndugu yako amefariki, yani hajapigwa risasi, yani hajaguswa, yani unamkuta tu amekufa. Unajua ni kitu ambacho kinasikitisha sana kiukweli. So uchunguzi bado unaendelea, uchunguzi wa kitabibu, wakiendelea kujaribu kutafuta namna ya kujua kwamba amefariki na nini ndugu yetu Ahadi. So ni habari ya kusikitisha kweli kweli, da, inahuzunisha sana kiukweli. Tuendelee kusubiri na kuvuta subira. Takuja kujuza hapa kwenye TV, takuja kujuza kwamba jamaa amefariki na nini baada ya majibu yakitoka. So nafikiri tutakuwepo na tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na hilo swala. Mimi ningekuomba hapo tumuombee, tuendelee kumwombea ndugu yetu apumzike mahali pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.